Mashambulizi makali ya anga yaliyotekelezwa na Israel yametikisa Doha, mji mkuu wa Qatar, baada ya kulenga viongozi wa juu wa kisiasa wa Hamas waliokuwa wamekusanyika katika jengo moja. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya kimataifa, shambulio hilo lililenga moja kwa moja baraza la kisiasa la Hamas wakati viongozi hao wakijadiliana kuhusu pendekezo la kusitisha mapigano lililowasilishwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Vyombo vya habari vya Israel vimeeleza kuwa shabaha kuu ya operesheni hiyo ilikuwa Khaled Mashal, kiongozi wa zamani wa Hamas ambaye sasa anaendelea kuwa sauti muhimu ndani ya tawi la kimataifa la kundi hilo. Ripoti za Kiarabu, hata hivyo, zimedai kuwa Mashal alinusurika, jambo ambalo limeacha sintofahamu kuhusu iwapo shambulio hilo lilifanikiwa kutekeleza lengo lake. Hamas yenyewe kupitia wawakilishi wake walioko Iran imethibitisha kuwa jaribio la kumuua Mashal na wenzake limeshindwa, ikilieleza tukio hilo kama kufeli kwa njama ya kigaidi yenye usaidizi wa Marekani. Qatar imelaani kitendo hicho vikali kupitia waziri wa mambo ya nje, ikikitaja kama shambulio la kibaya na la woga ambalo linavunja misingi ya heshima ya kitaifa na sheria za kimataifa. Doha imeonya kwamba haitovumilia tena mienendo ya aina hii kutoka kwa Israel. Zaidi ya hapo, vyombo vya habari vya Kiarabu vimeripoti kuwa Qatar imesitisha mara moja jitihada zake za upatanishi katika mgogoro wa Gaza, jambo ambalo linaashiria kuporomoka kwa moja ya njia muhimu za mazungumzo ya kidiplomasia zilizokuwa zikiendelea. Kwa upande wake, Israel imechukua msimamo wa kujivunia hatua hiyo. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesisitiza kwamba shambulio lilikuwa operesheni ya kujitegemea ya Israel, huku waziri wa fedha wa taifa hilo akitoa kauli ya kejeli kwamba magaidi hawana kinga dhidi ya mkono mrefu wa Israel popote pale duniani. Ingawa maafisa wa Israel wamekiri Marekani kuhusishwa kwa kiwango fulani cha uratibu wa taarifa, Tel Aviv imejitokeza wazi kuchukua jukumu kamili la operesheni hiyo. Hata hivyo, mashirika makuu ya habari yakiwemo Reuters na Al Jazeera yameripoti kwamba ujumbe wa Hamas uliolengwa ulinusurika. Taarifa hizi zimezua mijadala mikali kuhusu kama operesheni hiyo ililenga zaidi kutoa ujumbe wa kisiasa kuliko kuua moja kwa moja. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa na mataifa mbalimbali ya Kiarabu yamekemea tukio hilo, yakilitaja kama kitendo kinachoweza kuathiri vibaya juhudi za amani na kuongeza mvutano wa kikanda. Athari za shambulio hilo zimeanza kuonekana mara moja katika masoko ya kimataifa, huku bei ya mafuta ikipanda kutokana na hofu ya kuongezeka kwa mgogoro. Kwa Qatar, ambayo ni mzalishaji mkubwa wa gesi na mafuta duniani, tukio hili linaashiria hatari mpya ya kuvuruga usalama wa kifedha na kidiplomasia wa taifa hilo. Shambulio la Israel ndani ya ardhi ya Qatar linachukuliwa kuwa moja ya upanuzi mkubwa zaidi wa vita vya Gaza nje ya mipaka ya moja kwa moja ya Palestina. Tukio hili linaonyesha mwelekeo mpya wa Tel Aviv wa kufuata viongozi wa Hamas hata katika nchi zinazotajwa kuwa washirika wa kidiplomasia wa Marekani, hatua ambayo huenda ikabadilisha kabisa mizani ya nguvu na diplomasia ya Mashariki ya Kati.